Mwisho kabisa naomba tumalize na hili wanasema hata pawe na msiba kiasi gani lazima papikwe bwana. Tutakula tu hata kama aliyefariki ni nani. Vivyo hivyo haijalishi sanaa yetu ina matatizo kiasi gani na changamoto kama hizi ambazo tunazijadili, bado pia wale ambao wanafanya vizuri lazima tuwape maua yao. Umemgusia Harmonize. Ni kijana wako sana saizi, inaonyesha anakukosha sana na unapenda mienendo yake. Kipi cha tofauti hasa kwa Harmonize, au kwa sababu amekuja kuondoa ule mfumo ambao unaamini ni msanii mmoja alitaka kuitawala tasnia nzima?
Asante. Kumbe ushajijibu. Ushajijibu hilo la kwanza. La pili, hakuna msanii ambaye amewahi kwenda kufanya show arena Uingereza. Namba moja ni Harmonize, aenda kufanya show arena. Harmonize anakwenda kufanya show arena na atajaza. Ni show kubwa sana iliyoandaliwa na 100% mtafurahia kwamba Harmonize ana mambo mengi sana ameyafanya na mazuri na mengi anafanya, ni kipenzi cha watu, anapendwa East Africa, si Tanzania tu na si East Africa tu, Afrika nzima. Baada ya Burna Boy ni Harmonize.
Ah, ustazi.
Baada ya Burna Boy ni Harmonize. Baada ya Harmonize ni Wizkid. Anaitwa Harmonize, Harmonize. Huyu ndo Harmonize. Harmonize.
Ina maana anaenda kuandika historia mpya sasa kwa Bongo Flava yetu, kama yeye ndo atakuwa wa kwanza kutumbuiza kwenye arena.
Yes, yes. Huyu ndo msanii anayeitangaza Bongo Flava kimataifa. Wewe utasema umetangaza show kimataifa, hata arena hujawahi kufanya show. Hizo ndio kumbi za kubwa duniani. Wewe utasema msanii mkubwa hujafanya show arena, unaenda kufanya kwenye mabaa. Unacheza nini? Show saa sita, saa sita jua linawaka. Ndio unafanya show, unasema unatangaza kimataifa, hamna watu. Unapigia vumbi.
Si ilikuwa ni ratiba alipangiwa muda huo?
Ratiba vipi? Kwani usipangiwe ratiba mastaa kama kina Chris Brown wanaoingia usiku? Mastaa hawajafika wala hakuna star aliyeonana naye. So ungeona amepiga nao picha, hakuna hata mmoja. Mastaa amekaa hotelini huko wanakunywa ma whisky yao, ma wine, manini, wanakula good time. Huku fungulia vumbi ndio jamaa saa 6 yumo tu. Anacheza zile ngoma lilizama na kofi. Saa 6 mchana jua hilo. Nilimuonea huruma. Huyu ni ndugu yetu, lazima kusema kweli hata kama ana mabaya, lakini nilimuonea huruma sana siku hiyo. Siku naona show anafanya saa 6 huko Marekani, saa 6 mchana jua, wakati wa jua kali. Si nilimuonea huruma sana. Acha bwana. Alafu alipotoka hapo mastaa hawajaenda bado, akapelekwa. Wewe jiulize hizi, yani manjonjo yote mara amekodiwa ndege, mara sijui ameenda wapi, mashofu yale tuliona yote. Mwisho wa siku anapandishwa saa 6 mchana. Je, kama wale mastaa wenyewe mashofu yao yalikuwaje? Kama show yako ilikuwa ni kupanda ndege, umekodishwa ndege nini, umeenda hivi, umeenda hivi, alafu saa 6 mchana ndio unafanya show. Na hamna watu. Mastaa usiku ndo anaingia. Hakuna aliyepiga naye picha hata mmoja kwamba amekutana na Chris Brown, amekutana na Drake, amekutana na nani, hakuna. Wao waliingia usiku. Ndio show ile yenyewe sasa imewaka moto, imepamba moto. Watu washasahau kama hakuna aliyejua kama naye alikuwepo pale. Saa 6 nani anataka kuzungumzia kwamba ulikuwepo pale?
Kwa kauli ya Otile Brown wa Kenya kwamba bado tunajitafuta Afrika Mashariki, hatuna huyo superstar kama tunavyojiita, anaweza kawa yuko sahihi.
Ni kweli. Labda amesahau tu kumtaja Harmonize. Alisahau tu kumtaja Harmonize.
Kwa Otile inabidi abadili kauli, tuna superstar Harmonize.
Harmonize ni superstar.
Mtoto wa Chibu.
Alisahau tu kumtaja superstar Harmonize. Harmonize! Anaitwa Harmonize.
Ustazi. Afande Sele aliwahi kusema, anasema baba atabaki kuwa baba na mtoto atabaki kuwa mtoto. Lakini mtoto akikua baadaye ataitwa baba, ila baba kamwe hawezi kurudia tena utoto. So nikisimamia kwenye mstari huo, unahisi Harmonize anaweza kavuka level za Diamond Platnumz kweli kama baba?
Unamjua Afande Sele vizuri? Unamjua vizuri Afande Sele? Afande Sele aliwahi kutoa usia kwa watoto wake, tena binti, kwamba mimi nikifa chukueni lori, jazeni kuni, nichomeni niwe majivu, hakikisheni jivu langu mmeenda kulitupa baharini. Kati ya comment ambazo nilikuwa nikisoma baada ya kuposti posti hiyo, aliulizwa hao watoto wamewaachia hela za kununua hizo lori la kuni? Au watoa usia tu wakati hujawaachia hizo pesa? Kwa mtu Aliyesema maneno ni Afande Sele, aliyeacha usia kwamba achomwe moto na binti yake. Afande Sele kaonekana juzi analia, sijui kinachomuliza ni nini, najua tu sijui ilikuwa ni yale mambo yetu yale. Analia saa
Anasema anaandaa wimbo.
wakulia. Sasa hayo maneno ya Afande Sele siwezi kuyatafsiri, siwezi kuyatafsiri maana umesema Afande Sele. Umesema Afande Sele. Au ungesema labda ningeachanganua, lakini umesema Afande Sele, siwezi kukujibu.
Okay. Sawa, kwa msimamo wako sasa. Diamond huyu hapa, Harmonize huyu hapa. Ni maswali ambayo siyapendi sana kumuuliza mtu mkubwa na anayeufahamu muziki kama wewe, lakini niwie radhi nikuulize tu hili. Katika viwango vya muziki unawalenki vipi hawa watu?
Tukisema ukweli, huyo wa kwanza ulimtaja alikuwa ni zamani.
Ndio.
Alikuwa akifanya vizuri zamani, lakini sasa hivi ameshuka sana. Siwezi kumpambanisha na Harmonize ambaye anafanya vizuri sasa hivi kwa sasa. Harmonize sasa hivi ni level nyingine. Kwa sababu kama unakumbuka vizuri, kipindi cha nyuma jamaa alipokuwa yuko anafanya vizuri, alikuwa husikii collab ya aina yoyote akiimba na mtu yoyote. Unakumbuka vizuri? Hakuna picha mtu alikuwa anaweza kupiga naye picha. Unakumbuka vizuri? Lakini baada ya kushuka na kushuka tena kwa kasi kubwa mno, sasa utamwona anaimba collab mara yuko na nani, ameimba na nani. Yaani sasa hivi watoto wanamchezea, wanaimba naye tu, wamemfanya babu. Babu si ndio amezeeka. Umeona? Haya, picha sasa hivi unaona anapiga picha na kila mtu, mara Abdul Kiba anapiga naye mapicha. Kwa hiyo siwezi kumlinganisha na Harmonize ambaye anafanya kwa sasa vizuri. Huyo kama alikuwa amefanya vizuri kipindi cha nyuma. Umeona? Sasa hivi hatumweki katika level hizo. Ni mtu ambaye ameshateremka. Yaani yeye yule sasa hivi Dynamo na Afande Sele ulimtaja hawana tofauti. Haki ya Mungu, Dynamo na Afande Sele hawana tofauti.
Kuna siku huyo huyo ndugu yako Afande Sele alimwambia Diamond kwamba mtu atakayekuja kukusumbua ni Harmonize, na ndio tunachokiona sasa. Mwisho kabisa ustazi, wote ni vijana zako na naamini wanatambua, yani mtu atashupaza shingo tu, lakini jina Ustazi Juma Namusoma hawezi kulisahau kabisa. Oya, ustazi amesema Harmonize anaenda kutuheshimisha, anaenda kujaza arena. Neno moja kwake akiwa anafanya hayo maandalizi.
Harmonize, saluti sana. Harmonize anaitwa Harmonize. Leo niko na Harmonize. Huyu ndo Harmonize.
Naam. Tulikuwa na Ostazi Juma Namusoma. Binafsi nimeenjoy, lakini kitu ambacho behind the camera labda hujakifahamu, napenda nikuhusishe ama nikusii ndugu mpenzi mtazamaji. Huyu mtu mchukulieni hivi mnavyomuona, lakini ni miongoni mwa watu ambao binafsi naweza nikajivunia busara alionayo, hekima, lakini licha tu ya haya yote yanayoendelea kwenye mitandao, ndio maana nitamani sana nimuulize lile swali. Yeye anasimamia haki, anasema hata ukizingua. Kwa leo tuna Harmonize, siku akizingua hatonyamaziwa. Naamini hilo Ustazi, si ndivyo?
Hakika, hakika.
Okay. Tulikuwa na Ustazi Juma Namusoma. Swali lolote ambalo nimesahau kumuuliza, niache kwenye ulimwengu wa comment hapo, nasi tutamtafuta tena. Lakini kikubwa zaidi, tuendelee kuwaonya wasanii wetu wanapokosea, si kwa sababu mimi ni timu fulani basi hata atakachokifanya nihisi ni sahihi. Shout out kwa mabaraza yote ambayo yanasimamia sanaa. Tunaamini mnazidi kututengenezea maadili na tutafika pale ambapo tunahitaji. Mpaka muda mwingine, usisahau kusubscribe, lakini pia kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii.